Wengine na Wasafi sikudanganya, ukiona mtu nimemtoza hela, ujue huyo kanivunjia adabu. Naona kama wewe nimekufanyia hiki na hiki afu na amefanya hivi. Nimekukosea wapi? Basi fuata contract. Lakini watu wote ambao sikuishi nao, yani mtu ambao kwa sababu mimi sitegemei hela ya wanamuziki wa lebo, wao wenyewe wanaelewa. Katika income zangu haifiki hata asilimia 0.1, 0.5 hela ya lebo, wanaelewa wenyewe. Mimi nachukua ndugu zangu, familia yangu, yani hii ni familia yangu. Na mtu akinikosea naumia, na kweli au kila sawa. Na ndio maana unakuta mtu kama Mbosso, Mbosso mimi sitaki nipata shilingi 10, ndugu wangu Mbosso tumeishi vizuri sana sana, ana discipline, ana adabu, nampenda, nampenda, yani tumeheshimiana sana. Na sikudanganya kama ningetaka hata bilioni 2 ningechukua pale. Unajua Mbosso anapata shilingi ngapi sasa? Milioni 50 shomo. Kwa katika milioni 50 kama na 60 pia na maya langu pale milioni 30. Na kiasi usoma na shida. Kwa maana zile 30 30 zangu zilikuwa nasonga. Lakini mdogo wangu na mdogo wangu mimi nakupenda, tumeishi vizuri, umeniheshimu, hatuja kugombana, hatuja kupishana. Kwa nini wewe sasa hivi umeshafikia hatua ambayo unaweza kufanya jambo, kwa nini kulete roho mbaya? Kama umeamini unaweza kuanza vizuri, sawa. Kwa sasa basi mimi nakuuliza, na kwa sasa yeye alikuja uko tayari kwa sababu kunilipa fedha. Kama mdogo sasa natakiwa nifanye kwa mdogo wangu. Mimi sitaki shilingi kutoka kwako bana. Mimi na tumeishi vizuri, mambo ya muziki tunamwacha. Lavalava hakunifuata kuniomba mimi nataka kutoka. Nilimpigia simu Kimu, nikamwambia Kimu, ongea na Lavalava kama angependa naye kuanza kujisimamia, mwambie aje nimpe release. Lavalava ni miongoni mwa wadogo zangu ambao wanajua yeye anajua nampenda sana. Na watu wengi wanatengeneza pa mtazamo kwamba lebo ya Wasafi haimpushi si Lavalava. Hapana. Unajua sisi tunafanya kazi Mwenyezi Mungu atubariki. Lakini mengine ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama mtu kampushi kadri unavyoweza, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona pana, nataka wewe hapa afu baadaye hivi. Hata ufanyeje? Haiwezi kuwa mnachotaka nini. Ni kijana ana talent Lavalava, anaimba.